Ndugu zangu katika dini, mada twahitajika kueleza namna gani funga inaweza ikatusaidia afya zetu, kujenga afya zetu. Ili ufahamu hili vizuri, ni vyema ufahamu funga kwa mtazamo wa Kiislamu na pia utazame funga kwa mtazamo wa kidaktari au mtazamo wa kisayansi. Kwa mtazamo wa Kiislamu, funga ina maana mbili. As-sawmu inatokana na neno saumu. Saumu lughatan, kilugha ni al-imsak, ni kujizuilia na chochote kile, ndio saumu, kama vile inavyodhihiri katika Qur'ani sura ya 19 aya ya 26. Mwenyezi Mungu amenukuu maneno ya Nabii Isa alayhi salam wakati akiwa ni mtoto mchanga, wakati akiwa ni mtoto mchanga, akimwambia mama yake kwamba fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Anasema kwamba kwa akimwambia kula na unywe na litulizane jicho lako mama, na ikitokea yoyote kukuuliza uliza maswali, kufanyaje kufanyaje, kukufuatilia fuatilia kwa maneno, mwambie inni swai, mimi nimefunga. Lakini angalia huku anamwambia kula kunywa, lakini akitokea mtu akikuuliza jambo mwambie mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu ya kufunga. Funga yenyewe ni ipi? Falan ukallima alyawma insiya, sitozungumza leo na mtu wa aina yoyote. Hapa unapata saumu kwa maana ya kilugha kwamba maana yake ni al-imsak. Hapo imekuwa ni al-imsak anil kalami, kujizuilia kusema, lakini hata kujizuilia kula kwa lengo lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado itakuwa ni saumu, lakini si saumu hiyo ambayo ni ya kisheria. Ama funga kwa upande wa sheria ni al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajr as-sadiq fi jami'i nahari shahri ramadhana ila ghurubi shams. Kwamba kwa ufupi funga kisheria ni kujizuilia na yote yenye kufunguza tangia kuchomoza alfajiri ya kweli mchana wote wa Ramadhani mpaka kuzama jua, lakini iwe uongeze biniya wa shuruti makhsusa, kwa nia na sharti iliyokuwa makhsus. Lazima mtu anayetaka kufunga aweke nia katika kufunga kwake. Kwa hiyo utaona kwamba mtazamo wa Kiislamu na mtazamo wa kisayansi bila shaka na kidaktari, funga itakuwa ina tofauti katika malengo. Malengo ya funga katika Uislamu ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ama malengo kwa upande wa sayansi ni yale malengo ya Ya karne ya 5 ya bwana mmoja ambaye alikuwa akiitwa Hippocrates. Hippocrates anaambiwa yeye ndiye wa kwanza kabisa kuanzisha funga katika historia hizo, lakini sisi sivyo tunavyoamini, kwa sababu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuna ambao funga ilifaradhishwa tangu zamani kabla karne ya 5 huyu Hippocrates hajafika, lakini tu twaweza tukakiri kwamba Hippocrates ambaye ni Mgiriki ndiye mtu wa kwanza kuanzisha funga inayoitwa medical fasting, funga kwa lengo la afya, kuijenga afya, medical fasting. Huyu ndio mtu wa kwanza, anaitwa Hippocrates ambaye ni Mgiriki. Alianzisha vipi? Baada ya kuwaona baadhi ya watu ambao waliokuwa chini yake, wanaotawala katika himaya yake, ni wagonjwa wana dalili fulani ya maradhi kadha wa kadha, aliwaambia wafunge. Na matokeo yake baada ya kufunga walikaa vizuri maradhi yale, na insha Allah haya tutayaona kwa upana pale tutakapokuwa tumeingia katika kiini cha darasa, namna gani funga inasaidia katika uzima. Ama fikra ya Hippocrates kwamba funga inasaidia kutengeneza afya kuwa nzuri, fikra hii sio fikra batili kwa upande wa Uislamu, kwa sababu ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad na ndiyo irshadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mtapata uzima, mtapata afya njema. Kwa sura hiyo, ukimtazama Hippocrates katika karne ya 5, yeye ndiye muasisi wa medical fasting kwa karne hiyo ya 5, lakini hakhtalifiani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba funga ina msaada katika afya ya mwanadamu, kwa maneno ya sumu tasihu, fungeni mtapata uzima. Kwa hiyo upande wa sayansi au upande wa udaktari kuna funga ya zamani, medical fasting ya mwanzo, na kuna funga ya kisasa. Funga ya kisasa inaitwa intermittent fasting. Na funga hii ya kisasa maana yake ni kwamba intermittent fasting ni kufunga, kujizuilia kula, lakini kwa nia gani? Kwa nia ya kupata afya nzuri. Unajizuilia kula, lakini baadhi ya wakati ya masaa utakula. Inaitwa intermittent fasting. Waasisi na washajiashi wakubwa wa funga hii ni Profesa Mark Mattson, ambaye huyu kwa fani yake ni profesa wa neuroscience, lakini pia amechukua fani ya impact of fasting in human health, kwamba athari ya funga katika afya ya mwanadamu. Basi yeye ni profesa pia wa jambo hili. Yeye ni profesa katika chuo kikuu cha Johns Hopkins kilipokuwepo huko Marekani, lakini akishirikiana na dietitian, mtaalamu wa mambo ya lishe, na ni profesa pia ambaye anaitwa Mitchell, Profesa Mitchell Harvey, huyu ni Mwingereza. Hawa ndio wenye intermittent fasting. Lakini kihistoria intermittent fasting ni funga ambayo imepata umaarufu mkubwa Ulaya rasmi kuanzia mwaka 2012. Kwa hiyo wakati Uislamu una habari tangu karne ya 7 Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba funga ni agent wa afya iliyokuwa njema. Mwaka 2012 sayansi inakubali rasmi kwamba funga ni dawa, lakini wakaanzisha intermittent fasting. Intermittent fasting kama tulivyosema, kujizuilia kwa muda fulani kula, alafu utakula tena muda mwingine.
Mashallah.
Kwa hiyo akatengeneza aina nyingi za funga. Mojawapo anaita whole night fasting. Whole night fasting, kwamba whole night fasting ni funga ambayo usiku mzima huli, unakula mchana tu, usiku mzima huli. Kama unafunga usiku, unakula mchana peke yake. Hii ni funga ambayo ina manufaa makubwa sana katika afya. Moja, inaleta kitu kinachoitwa beta metabolism, utendaji mzuri wa mwili. Yani mwili una kitu kinachoitwa metabolism, yani ule ufanyaji kazi wake. Ukiona kwamba mmeng'enyo wa chakula unatokea, unakula ukashiba, ukasikia ladha, ukafanyaje, ukaenda, hiyo ndio kitu inaitwa metabolism. Iko vingi katika metabolism. Sasa mtu ambaye anafunga kwa kutumia overnight fasting amegundulika kwamba uwezo wa mwili kutenda kazi unaimarika, lakini pia inapunguza hatari ya mtu kupata kansa,
Ya salam.
hiyo intermittent fasting. Na pia imegundulika kwamba inamfanya mtu anakuwa na umri mrefu, lakini unamuona kama kijana, ndio anaita longevity, kwamba ana miaka 90, ana miaka 80, lakini bado unaweza ukamwona anakimbia mazoezi. Ufahamu huenda mtu huyu alikuwa amewafikiana sana na masuala haya ya kufunga.